Naitwa Baltazar Nkanga, ni afisa uvuvi mkuu kikosi cha udhibiti uvuvi haramu mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Hapa tulipo leo tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Rais na kwa wavuvi wamefurahi sana.
Ndio.
Tumepata boti 55.
Ndio, hongera.
Boti 55 zote zinaenda kwa wavuvi ambao mama aliahidi atawapelekea na wavuvi wanaenda kufanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunachowashauri wavuvi, tufanye kitu kimoja ambacho mama amezamiria.
Ndio.
Lazima samaki wavuliwe kwa kiwango tunachotumia sheria yetu ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na regulation ya mwaka 2009 na amendment ya 2020.
Ndio. Ndio.
Ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante. Pengine hii ina maana gani kwenu nyie wavuvi baada ya kupokea hii?
Sisi kwetu imetupa changamoto moja kubwa sana. Sio changamoto kama changamoto. Yaani changamoto kwa wengine ambao wanajua waliopata hizi boti waangalie tunataka tufanye nini, tuende mbele. Tumemisi wapi? Na mbele tunapataje samaki wengi ili tuingize kipato kikubwa cha nchi.
Okay.
Tulikuwa tuna viwanda vingi sana kwa ajili ya sangara, lakini vinapungua. Lakini nadhani kuanzia sasa hivi kwa hizi boti mpya, kwa sababu hizi boti tunasema ni ecosystem ambazo zinafanyika ni Tanzania nzima, Tanzania na Zanzibar.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Inaenda na uchumi wa blue.
Uchumi wa blue, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunachokubali ni kwamba hata wale wavuvi wengine ambao walikuwa wanatumia local methods watakubaliana kutumia hizi mbinu mpya, kwa sababu wanapewa mashine, wanapewa kitu na kutafuta samaki. Long length ya mama tunaamini kwamba hizi boti zikienda kule, kwa sababu hizi tunapelekea wavuvi na watatumia. Tunataka wavuvi wengine wakiona wamepata hizi fiber, wakiona wamepata manufaa, waache kwanza, cha kwanza kutumia mitumbwi ya boti, yani ya mbao, watumie issue za fiber.
Okay.
Tuna conserve nini? Misitu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Tutumie fiber tu conserve misitu. Na uzuri mama alisha promise kwamba amewapa mkopo na hauna riba. Watalipa. Wengine nao wanapata. Na sasa hivi ninavyoongea, sisemi kusema sana, lakini mama anajua kwamba zinakuja zingine, kwa hiyo watapata tena wengine. Kwa hiyo tunaamini wavuvi watapata vifaa vizuri kabisa, sawa, vya uvuvi, na tupunguzane kwanza, tupunguze kwanza issue ya misitu kukata miti, tupate fiber kama hizi mnavyoziona. Na issue nyingine kwenye uvuvi sawa?
Ndio. Ndio.
Tunasema issue moja inaitwa aquaculture.
Okay, ikiwa na maana gani?
Aquaculture ni ufugaji wa samaki under captive. Sawa, kwenye vizimba au kwenye mabwawa.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunapofanya, unavyoona hivi vizimba. Hivi vizimba unafuga samaki wa kutosha.
Ndio.
Ukimaliza hapo unavua, unafanya yako, unaweka nyingine. Sawa. Sasa tofauti na kwenye mabwawa, mabwawa kuna complication nyingine nyingi. Sawa. Lakini kutokana na mama alivyosema, anasema kwamba tumalize issue ya vizimba na uvuvi haramu uishi. Ndio maana ukiangalia kwenye logo aliyokuja anasema anataka kuongea na uvuvi ya kwanza, anasema Mwanza bila uvuvi haramu inawezekana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Flora Cornel Yaule, ninatoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama afisa manunuzi au ugavi na manunuzi.
Pengine hii siku ya leo nini kimetokea hapa?
Hapa kwa kweli siku ya leo imetokea ni hafla ya uzinduzi wa ugawaji wa vizimba vya ufugia samaki na boti za kisasa kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa, ambapo siku ya leo wanufaika sio chini ya 55 wananufaika kupata vifaa hivi vya uvuvi vikiwemo hivyo vizimba pamoja na boti za kisasa kabisa.
Na kuna tetesi nimesikia kwamba kuna nyavu hapa mnaenda kugawa. Pengine tupe maelezo kidogo kuhusiana na hizi nyavu.
Ndio, kuna nyavu za aina mbalimbali zikiwemo nyavu za mita 7.6, kuna nyavu pamoja na boti za mita 7 zipo ambazo tunaenda kuzigawa kwa hao wanufaika. Kuna maboya, vifaa mbalimbali vikiwemo boti hizo za Fish finder, zikiwemo boti za mita 5, boti za mita 10, boti za mita 7. Hizo ndo tunakwenda kuwagawia wanufaika hawa siku ya leo pamoja na vizimba mbalimbali.
Sawa, pengine upatikanaji wa vifaa kama hivi nyavu, pengine bei za samaki zitaenda kupungua, tutegemee hilo.
Kwa kweli kwamba
bei za samaki pengine kutokana na vifaa hivi, bei za samaki tutegemee zipungue huko masokoni.
Kwa kweli kwa vifaa hivi bei za samaki naona zitapungua. Kwa sababu gani? Ni vifaa vya kisasa kabisa, na ya kwamba kutokana na vifaa hivi vya kisasa ni kwamba wanufaika hawa watapata uvuvi ule wa kisasa, kana kwamba hata uzalishaji utakuwa ni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kutokana na vifaa hivi vya kisasa, yani hatimaye wanufaika hawa na wazao wa Tanzania na hasa wa kanda ya Ziwa pamoja na wengineo, kwa kweli tutafaidika na hasa kupata hata zile bei za samaki kushuka kutokana na sasa hivi kwamba samaki zimekuwa kidogo adimu na tumepata vifaa vya kisasa kabisa hivi, basi tunajua kabisa tutapata samaki watakuwa ni kwa wingi, wafugaji watafuga samaki kwa wingi, kana kwamba hata bei zitapungua kwa sababu samaki zitakuwa ni kutokana na vifaa vya kisasa hivi.
Neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na hili.
Kwa kweli tunamshukuru sana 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 mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa jambo hili kubwa alilolifanya, kwa jambo kubwa sana alilofanya kwa wavuvi, wanufaika wa wavuvi, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru sana mama, tunamshukuru mno tena mno. Na hasa ukitaka kuangalia hata wanawake wengi wamenufaika sana, wanawake wengi kutokana na hizi zana. Kuna wanawake ambao kuna baadhi ya vikundi wanawake wapo wananufaika kupata hizi boti, kuna wanawake kwenye vikundi wanapata hivyo vizimba. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Laurent Katama.
Kwa upande wako umenufaika vipi na hili tukio leo?
Kwa hili tukio la ambalo ameleta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ni jambo jema, kwa sababu sisi ambao tuna especially kwa sisi wanafunzi tunaosoma katika taasisi ya Fisheries Nyegezi, tumenufaika vikubwa kwa sababu hapa tunapata taaluma endezeni, wameleta nyenzo na vitendea kazi vya ufugaji wa samaki ambao ni aquaculture. Kwa sisi pale tunaandaliwa wataalamu kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu kwa uletaji wa vifaa vya ufugaji wa samaki. Ameleta boti na ameleta vizimba vya kufugia samaki. Ni jambo jema na tumelipokea kwa weledi mkubwa.
Kwa upande wako hili litachangia kwa kiasi gani kupunguza uvuvi haramu?
Uvuvi haramu utapunguzwa kwa sababu ufugaji wa samaki, ufugaji wa vizimba utapelekea uzalishaji wa samaki mkubwa na kupelekea upunguzaji wa viumbe maji na wakiwemo samaki na ambao wengine wanaita aquatic plants and fish. Kwa hiyo watasaidia upungufu wa uvuvi haramu kutokana na samaki watazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo restaurant zitapata samaki, hoteli zitapata samaki na wahitaji especially individual, watu kwa ujumla watapata samaki kwa wingi. Kwa hiyo itapelekea upungufu wa uvuvi haramu especially.
Tutarajie bei ya samaki itapungua?
Ya, itapungua kwa sababu samaki wakiwa wengi basi bei itapungua, lakini wakiwa wachache bei inaongezeka vikubwa.
Naitwa Naiti.
Ni mwanafunzi?
Ndiyo, ni mwanafunzi.
Unasomea nini?
Nasomea Fisheries Training Agency.
Na sasa hivi upo mwaka wangapi?
Nipo mwaka wa 3.
Kwa upande wako umenufaika vipi na tukio hili leo?
Hili tukio kwa kweli mimi nimenufaika sana kwa sababu nimekuja, tumeendesha hizi boti, tumejua namna ya kupaki na kuzileta hapo.
Kwa hiyo kwa upande wako unaendesha boti?
Ndiyo, naendesha boti.
Unapiga kasia?
Ndiyo, najua kupiga kasia.
Unadhani tukio hili litapunguza kwa kiasi gani uvuvi haramu?
Hii tukio litapunguza uvuvi haramu kwa sababu ufugaji wa samaki utaendelea kwa kasi, ili alafu uzalishaji wa samaki utakuwa mkubwa, alafu uvuvi haramu sasa itapungua kwa kuwa samaki ni wengi sana ziwani.
Unawaambia nini wale wanaofanya uvuvi haramu na wanavua kiholela hata bila kwenda katika vyuo kama walivyofanya wewe?
Uvuvi haramu haileti faida ukikompea na makeji haya. Kwa kama ni mvuvi alishavua vya kutosha, inatakiwa hajikite kwenye ufugaji samaki ili apate faida zaidi na zaidi. Kwa wanawake inatakiwa waige mfano mzuri kutoka kwangu. Mimi ni mwanamke na siogopi chochote. Nimeendesha boti kutoka kule mpaka hapa. Na wanawake wengine ni washachukulia hii hali kama vile ndio hii ndio kazi ya wanaume. No. So hivyo inatakiwa wanawake tuwe mfano wa kuigwa na jamii.
Tusiogope uvuvi, tusiogope kusomea uvuvi, tusiogope maji.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.